Kesi hiyo imekuja kutajwa kwa mara ya kwanza ambapo inadaiwa kati ya Septemba 1, 2023 na Februari 2024 aliongoza genge la uhalifu kwa kuchimba chini mita 25 eneo la Ruambuyuni wilaya ya Kilolo na kuiba mafuta ya diesel na kuyauza kwa wafanyabiashara mbalimbali. Aidha, licha tu ya kutoboa na kuharibu bomba hilo la mafuta ya TAZAMA, watuhumiwa hao wameshtakiwa pia kwa kutakatisha fedha hizo kwa kununua magari pamoja na pikipiki mbalimbali kwa kutumia fedha hizo za mafuta. Aidha, kutokana na mahakama hiyo ya wilaya kutokuwa na mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo ya uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha, watuhumiwa hao hawakutakiwa kujibu chochote mahakamani hapo. Aidha, watuhumiwa hao wamesomewa makosa 9 yakiwemo uhujumu uchumi, wizi, uharibifu wa bomba la mafuta la TAZAMA pamoja na utakatishaji wa fedha. Kwa mujibu wa wakili wa serikali mwandamizi Fadhili Mwandoloma, upelelezi wa kesi hiyo upo katika hatua ya kuridhisha na kesi hiyo imeahirishwa mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 4 na watuhumiwa wote 20 wamerudishwa rumande. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.